Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Naitwa Ruth, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Karibuni jioni ya leo katika maandiko yenye tunasoma katika kitabu ya First King namba 18, chapter 18 mstari wa 20, tuende tena 22, tupite tena tuende 37 mpaka 40. Na nitasoma Mungu akinisaidia. Namba 20. Basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Twende namba 22. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimezalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 850. Tupite mpaka 37. Nayo Biblia inaendelea kusema hivi: unisikie ewe Bwana, unisikie ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiyo Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifundifundi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Eliya akawaambia wakamtea hao manabii wa Baali, asiokoe hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni akawaua huko. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu na kushukuru na kuinua jina lako Baba, ukatukuzwe. Nitumie kama chombo ninapoendelea kuongea na watu wako Baba, ukatusaidia kupitia Roho wako Mtakatifu, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhimu yangu siku ya leo ni Mungu ni moto. Mungu ni moto ama God is fire. Na tukiangalia physically tunaweza ona type mingi ya moto, kama ile sometimes tunaangalia huko nje, tunaweza wakisha moto na kuni, tunaweza angalia moto kwa stima, dhanda na vitu vingineo. Then leo tunaongea moto wenye utokako kwa Mungu ama spiritual fire. Katika kitabu ya Mitume wa Pili namba 2, Biblia inasema ya kwamba suddenly there was a noise from the sky which sounded like a strong wind blowing, and it filled the whole house where they were sitting. Then they saw the tongue of fire, and every person there be worried. They found the Spirit began talking in different tongues or languages in the fire. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hiyo wakati huo ulikuwa moto, ni nyakati ile Yesu aliambia wanafunzi wangoje kabla yeye akufe. Wakangoja ili Holy Spirit akuje awajae, na walijaa. Waliona kama ndimi, moto kama ndimi. Nataka kusema hivi, there is the time moto wa ulichoma Sodoma ukamaliza na watu wakateketea. Na mambo mingi yenye inafanyika katika hii Biblia kuhusu moto, ingine unaweza angalia kama Petero, Second Peter 2-6, uone vile Mungu anaongea mambo ya moto. Unaweza angalia Luka 17:29, uone vile Lot alileft, then the fire ama moto ukaanguka wakati wa Sodoma na Gomora. Pia nashukuru Mungu kwa sababu hali ya moto sio mchezo. Ndio nakuja kufikia hapa ili hali ya wakati wa Elijah. Wakati Elijah alikuwa nabii.
Alikuwa anafanya Elija alikuwa nabii wa Mungu. Silifika nyakati katika First King, Ufalme wa Kwanza 18. Eliya alikutana na wakati ule kulikuwa na manabii wa uongo. Hawa manabii wa uongo walikuwa wengi mpaka ikafika mahali pale tumesomewa Biblia. Eliya akasema ati yeye ni yeye peke yake nabii wa Mungu wa kweli. Na akaambia Ahabu akusanye watu ili aangalie ama waangaliane. Ilifika mahali hao watu kukusanywa, akasema tutafanya kile kitatufanya Mungu ajue, Mungu ajue mambo ya moto. Katika hiyo hali tutafanya sacrifice. Aliambia watu wakati huo wafanye sacrifice yao, na hawa watu ni wale walikuwa manabii wa uongo, wakatengeneza madhabahu, wakaweka sacrifice yao, wakaweka nyama, wakaweka kila kitu, wakaambiwa waitishe moto iendelee kutengeneza hiyo sacrifice. Ilifika mahali mpaka jioni, mpaka Eliya akaona imefika masaa ile ya kufanya sacrifice mbele za Mungu, masaa iko karibu kuisha. Biblia inasema ya kwamba Elija akasema yake naye itengenezwe. Akaitana, akatengeneza madhabahu, akaweka mawe 12. Juu ya kuweka hiyo mawe 12, akatandika kila kitu na wakakatakata nyama wakaweka juu ya madhabahu. Then Biblia inasema akaambia wale waite Mungu wao mara ya mwisho, kwa sababu walishinda kuita Mungu wao kuitika mpaka jioni. Wakajikatakata na wakafanya kila aina, wakaita Mungu mpaka Elija anawauliza, kwani Mungu wenu amelala? Kufika hapo akaambia Mungu hivi, katika pale tumesoma, akamwambia Mungu, wewe Mungu, jidhihirishe kwa hawa watu. Then moto, Biblia inaniambia moto ukashuka kutoka juu ukaanguka katika ile madhabahu ya Eliya, kuanguka ikaramba kila kitu. Biblia inasema ama maandiko, madhabahu ilichomeka, madhabahu ikatetekea, hiyo ya Elija, wale watu wanaangalia madhabahu mpaka ile maji ilimwagiwa, moto wa Mungu ukaramba maji chini ya mtaro. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtaro ukaisha na ile dust ikawa dust kabisa. Then mawe yote, utukufu ni wa Bwana. Mawe tukiimagine mawe ikichomeka mpaka iwe dust, ni utukufu wa Mungu. Hiyo moto ilimaliza mpaka mawe 12, ikamaliza kuni, ikamaliza maji, ikamaliza kila kitu. Watu wenye walikuwa hapo, Biblia inaniambia walianguka kifundifundi. After kuanguka kifundifundi, wakainuka tena, wakaanza kutukuza Mungu na wakasema Mungu ni Mungu kwa sababu ametenda tukiona. Sisi wenzangu tunajiuliza hivi siku ya leo, tukianzia na mimi. Madhabahu ya Bwana siku hizi ama saa hii sio hiyo wakina Elija walikuwa wakifanya. Nashukuru Mungu kwa sababu siku hizi madhabahu ni ile umejenga katika moyo wako. Ile madhabahu tunajenga ikiwa ni madhabahu ya mambo yenye inafanya Mungu akasirike, ama ni madhabahu ya bahari, although wengine wawezi jua, ama sisi sote tuwezi jua saa ile Mungu anakasirika sana juu yetu. Lakini nakuja kukuambia kile kinanifanya niseme Mungu ni moto. Sometimes Mungu anaweza kasirika, anaweza choma watu waishe, lakini yeye alitubu. Siku za mbeleni alimaliza watu wake na moto, akamaliza watu na maji. Then for now anasema hivi, hawezi maliza watu wote kama mbeleni, but for you and me, leo hii nataka kuambia watu wa Mungu hivi, madhabahu ni tofauti. Nakuja kukuhakikishia ya kwamba uwe na madhabahu yenye itatukuza Mungu katika jina la Yesu. Na kuomba mwenzangu, hata mimi siku hizi, ili Mungu awe akifurahi ni mimi na wewe. Kama vile moto ulianguka kutoka juu Na kama vile moto ulianguka wakati wa Solomon, wakati ule Solomon akiwa katika pale walikuwa wanatengenezea madhabahu katika nyumba ya Mungu, walikuwa tu wakiangalia juu, moto inashuka from nowhere inachoma madhabahu. Kwetu sisi ni kusema nini jioni ya leo? Madhabahu yenye tuko nayo tujitakase ili tuwe na madhabahu yenye inafaa mbele ya Mungu, ili Mungu akinama kwetu, wapendwa, tuwe tumekamilika. Tena tuombe nguvu ya kumalizana na madhabahu ya ulimwengu ama madhabahu ya miungu ya bahari, kwa sababu hata saa hii miungu ya bahari haijawacha kufanya kazi. So sisi Wakristo tunafaa tusimame na kitu moja, tuendelee kuongozwa na Roho Mtakatifu, tuendelee kuongozwa na Mungu mwenye Mungu ni moto. Nasikia hata waimbaji wakisema siku hizi maombi yetu hujibiwa kupitia moto. Kama Mungu anajibu mpaka maombi na moto, kwa nini mimi ama wewe usishikilie huyo Mungu? Nashukuru Mungu kwa sababu ya jioni ya leo. Wacha nikuambie mwenzangu na nijiambie ya kwamba ikiwa kuna madhabahu yenye imekataa kukamilika kwako, itisha madhabahu yenye itapitia na nguvu ya Mungu. Aangushe moto imalizane na madhabahu ya ulimwengu. Aangushe moto imalizane na madhabahu ambayo inaweza kuwa imejengwa kwa ajili yangu ama familia yako ama familia zetu ama makanisa yetu ama dunia yetu. Na tukifanya hivyo wapendwa, na tukiendelea kutangazia watu ya kwamba kuna Mungu muweza yote na Mungu ni moto, tutafanya suluhisho ya kutengeneza roho zetu na za watoto wetu, na hata generation zenye zitakuja nyuma ya hapa itakuwa imebarikiwa na itakuwa na misingi mizuri. Wawe wanafuatilia madhabahu ya kweli ili Mungu akatukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba kwa kila mtu jioni ya leo na mimi tuitikie tuongozwe na Roho Mtakatifu. Hata Roho Mtakatifu mwenyewe ni moto, na akiingia ndani yetu hushusha kila kitu, anatuosha, tunakamilika kupitia damu ya mwana wa Mungu Yesu Kristo. Kwa hivyo kama vile nguvu iliangusha moto ukamaliza hiyo vitu, leo hii tunaomba Mungu atusaidie tuendelee kubomoa madhabahu ya shetani kupitia moto wa Mungu. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, na kushukuru kwa ajili ya upendo wako. Nguvu zote ni zako, sifa zote ni zako, utukufu ni wako juu mbinguni. Na kushukuru Rabi kwa sababu wewe ni Mungu. Baba, kajalie watoto wetu, kajalie kanisa yetu, kaongoze viongozi wanaoongoza, katuonee huruma Jehova wakati huu. Tusiwe tunafuatilia zaidi ile wewe ufurahishi na maneno yetu. Jehova, kakamilishe na uikamilishe kabisa neno la Mungu katika mioyo yetu na familia zetu. Tunaombea wenzetu wale wenye wako mbali, Mungu ukawabariki, ushindi kuwafunza kwamba wewe ni Mungu moto. Wewe ni Mungu moto, unaweza kasirika umalize mtu na kila kitu. But for now tunajikabidhi mikononi mwako ili tusije tukamalizwa na moto wako. Tuwe tunaongozwa na moto wako kupitia Roho wako Mtakatifu, tunakamilisha ya dunia, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen, amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Thank you, thank you. Mbarikiwe.